Tumepata mahali hapa ni mahame. Tumepata walinzi ama mabawabu ambao wamekuwa hapa, tumewapata hapa. Mmoja ni wa kampuni amevaa sare rasmi na mwingine hakuwa amevaa sare rasmi. Kuna magari, gari moja hapa tumelipata na mashine ya kuchanganya mawe na simiti na mchanga na ua lipo. Lakini unavyotazama, miaka kadhaa imepita tangu mradi huu uanze, na yale tunaona haendi sambamba na jinsi fedha zilizotolewa zimetumika. Muda huo nilipopasua mbarika nilisema kwamba kitita cha zaidi ya milioni 98 ziliweza kutolewa na kulipa mwanakandarasi huyu. Na huyu mwanakandarasi anaitwa Centerline Logistics Limited, nambari ya posta 18587 Nairobi. Mnapotazama mahali hapa wapendwa, sitaraji kwamba zaidi ya milioni 30 zilitumika hapa, kwa sababu ukiangalia jengo kuu la County Assembly ya Bungoma jinsi linavyofanana na fedha zilizotumika pale na weke na mradi huu, kuna tofauti kubwa sana. Na swali ambalo mimi kama kiongozi niliopigiwa na watu kuuliza haya maswali ni kujua itakuwaje milioni 98 zilitolewa kwa awamu ya kwanza. Awamu hiyo ya kwanza kulikuwa na kitita cha milioni 50 kilitolewa, na baadaye wakatoa hundi la shilingi milioni 48. Hizo zinathibitishwa katika benki. Na zaidi ya hapo, katika uchunguzi wangu wa vitabu vya hesabu ni kwamba mwaka 2025 Oktoba Novemba waliweza kumwandikia huyu vocha ya milioni 22.5, 22 million 500. Na Oktoba na mwezi wa pili mwaka huu tarehe 19 hapo stakabadhi zinaonyesha kwamba tena alilipwa milioni 16. Sasa ukipiga hesabu milioni 98 ongeza milioni 16 alafu ongeza milioni 22 na elfu 500 zimezimwa hapa katika mradi huu ambao tunaona sasa. Haya ni mambo ambayo hatuwezi kukubali. Na kila mara ninaposema, wengine wanasema ni mzaha, lakini stakabadhi zipo kwamba hizi pesa mpaka mwezi wa pili mwaka huu zimetolewa kwa kazi gani? Na ukitembea kule nje, na mradi ulianza sambamba na ule mradi wa soko pale Kanduyi. Huo mradi wa Kanduyi ndio umekamilika, lakini kuna sakata ya kuchimba na kuzika asbestos katika soko hiyo. Sasa kitaaluma na katika koti ilipitisha hiyo bus stage ing'olewe, hizo asbestos zitolewe. So fedha za watu wa Bungoma pale tayari ziko kama ziko mbioni kuangamia na kupotea. Lakini hapa zaidi ya milioni 98 wakaongeza milioni 16 na wakaongeza milioni 22.5. Mimi naomba serikali ya kaunti muache mchezo na pesa za watu wa kaunti. Watoto wanahitaji karo, sekta ya vijana haina chochote. Hata katika bajeti mliweka shilingi 0 mkaongeza hadi milioni 30. Hizo bado hazitoshi. Sekta nyingi hapa hazina fedha. Na hapa hatuwezi anza jengo kama hili. Miaka nadhani imepita zaidi ya miaka miwili na hakuna chochote, na ni muhula wa mwisho wa gavana naye aliyoko uongozini. Sasa hili jumba tunataraji litakamilika lini? Ile hali sasa wa maofisi za mawaziri iko katika uwanja wa michezo wa Masinde Muliro, ambapo tena hawalipi fedha za kutumia maeneo hayo. Sasa mimi ni kusema tu kwamba kama viongozi lazima tuwajibike, na namwambia mwanakandarasi huyu, chuma chako kimotoni. Tume ya kupambana na ufisadi niko nimepasua mbarika na niko na stakabadhi. Kama hamna kuja ni wapi? Na hapa nitachukua hatua zaidi kule Senate kuhakikisha kwamba uporaji wa pesa za serikali unakomeshwa.
Na ukiona pale mhandisi wa kaunti Silungi ametia sahihi hizi stakabadhi zote, hata za mwaka huu Februari, mwaka uliopita Disemba, sahihi iko ya Silungi na director wa finance. This shows that wanafanya kile wanajua na wanafikiri kwamba sisi hatutajua. Jicho la senator li kali sana, litachunguza na kuanika na kudai haki kwa niaba ya watu wa Bungoma.